Neno la kutusaidia siku ya leo. Yesu amekwenda siku ya Sabato, amekwenda kwenye sinagogi na anakutana na mwanamke ambaye alikuwa na pepo la udhaifu. Wameshindwa hata kuandika ni aina gani la pepo. Maana yake kwamba katika maisha yako unaweza kujikuta mtu unakuwa dhaifu dhaifu tu, vihoma vishi, unakohoa, baada ya kikohozi inatokea hii, baada ya hii inatokea hii, mara kwa mara unakuwa dhaifu. Na huo udhaifu unaweza ukafika hatua ukajitengenezea aina fulani ya maisha ya kutofanya kitu fulani kwa sababu ya udhaifu. Mimi dhaifu, asubuhi siwezi kuamka kwenda kanisani. Mimi dhaifu, miguu yangu mimi siwezi kwenda kanisani. Mimi dhaifu, siwezi kwenda kwenye jumuiya. Mimi dhaifu, siwezi kufanya hivi na hivi na hivi. Na ukijijengea tu hapo, manake utambue hapo ndio unakuishi. Kinyume chake huyu mwanamke zaidi ya udhaifu alikuwa nao, hakuacha kwenda kwenye sinagogi. Yeye alibakia kuweza kumtumainia Mwenyezi Mungu. Ninajua ugonjwa wangu huu, katika matibabu yangu yote imeshindikana, lakini bali sitaacha kwenda katika sinagogi, nitakuja tu. Sasa unaweza kuwa udhaifu katika swala zima la afya, lakini pia udhaifu pia mwingine unaweza ukaja katika maeneo mengine ya maisha yako. Udhaifu katika swala zima la mahusiano, kama tumemsikia Paulo anavyoliambia kanisa lile kwamba sawa ni Wakristo, lakini uasherati umezidi kwenu. Unaweza kuwa dhaifu katika hilo eneo. Unaweza kuwa dhaifu sio katika maeneo mbalimbali, kwamba anasema kwamba sasa hivi watu wanaozungumza upuuzi ndio wanaopendwa zaidi. Yaani wewe post kitu cha kipumbavu chochote kile, angalia watu watakaopenda huko kwenye mitandao. Wanatazama wengi jambo la kipumbavu la kijinga. Ndio maana Paulo anaonya katika hali kama hiyo. Sasa kumbe kuna wakati ambapo katika swala zima la udhaifu wako wa afya, si wa uchumi, wa vitu fulani, kuna wakati wa Bwana ambapo yeye mwenyewe tena mara nyingine bila hata kupiga kelele utafika, anakuja anakushika mkono. Wakati wa Bwana wa kuja kuponya ni wakati gani? Hakuna yote ambaye anayejua. Yesu anamkuta yule mwanamke, anasema alipomuona alimuita. Yamkini yule mwanamke alikuwa anasema basi mimi siwezi kumwendea Yesu, lakini Yesu alimuona. Na hilo ndio neno la faraja sana. Yesu anaweza akawa anakuona katika udhaifu wako. Yesu ananiona katika udhaifu wangu. Yesu anakuona pia katika swala zima la udhaifu wa familia yako. Yesu anaona kila kitu ambacho unadhani kama yeye anaona. Amesema kwamba alipofika pale akamshika mkono akamwambia umefunguliwa katika udhaifu wako. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kuja katika nyumba ya Mwenyezi Mungu mara kwa mara, kila siku, hadi katika udhaifu wako bila kuchoka. Nataka nikwambie siku moja, wakati sio jua, nataka nikwambie Yesu atakwambia umefunguliwa katika udhaifu wako. Unaweza kushangaa kitu fulani, hivi imekuwaje kwaje? Hivi imekuwaje kwaje? Kumbe hizi misa unaweza kuja kila siku asubuhi. Unaweza kuja hapo kuja kujikabidhi. Unashangaa umefunguliwa. Sawa, wapambe wapo. Wapambe wapo ambao mara kwa mara wenyewe wamekaa tu kuangalia hivi na hivi, ambao ni wanafiki. Yesu anawakemea sana. Anasema kwamba haijalishi mtu katika hali ambayo ako nayo. Anasema madam ni mwana wa Ibrahim ana haki ya kuweza kupokea. Yaani kinachopaswa ni mwana wa Ibrahim. Na hapa haizungumziwi sio, anasema kwamba wewe ni mtoto wa Ibrahim una haki ya kuweza kupokea hiyo. Hisi ni zaidi ya hiyo. Ni zaidi ya hiyo. Labda neno la faraja kwako kwamba usiache kuja katika uwepo wa Bwana, kama tulivyoimba ule wimbo katikati. Amesema mfuateni Mungu kama watoto wapendwao. Usiache kumfuata Mwenyezi Mungu. Njoo kwa Mwenyezi Mungu kama ni mtoto unayependwa, naye kwa wakati wake atatufungua katika udhaifu wetu. Kristo.